Hadi hivi sasa 0 Wanagusi Starlets. Wanakuja kurusha, yanaweka chini kama ni mpira wa kimadhambi. Kumbuka kusema nasi, anaregesha pale, anapiga jojo pale, kipa anauchukua wangu mlinda lango huyo wa Gusii Starlets. Kumbuka ni kombe la Mheshimiwa Charles Chuya Matoke, anaunawa, refa anasema ni mpira wa ikabu, ikiwa ni faida hii ya mwana Jetlets. Wakati tunakuletea pambano moja kwa moja, unatupata ukiwa wapi? Sema nasi. Umepiga mbaya kama mbaya mbaya, itakuwa ni mpira wa kimadhambi, faida ya mwana Gusii Starlets, itakuwa ni faida ya mwana Gusii Starlets. Tusubiri angalau wanatafuta goli ili waweze kurejea mchezo, kwa sababu hadi wa sasa ni 1-0, na si mbali tu tumewashuhudia wachezaji wazuri kabisa wakipiga mabao kutoka mita kama hizi tu. Refa anamwambia hapo. Haya, tusubiri tuone kama mechi yao itazaa matunda au la. Anakuja kupiga. Kumbuka kusema nasi nilivyokueleza awali, na itakuwa rahisi kwetu. Kombe la Mheshimiwa Charles Matoke, jazi kuna mbili mgongoni, anaweka sandukuni, naondosha kwenye kidale kifua pale, piga jojo, bado anarudisha, kichwa kinafanya kazi, wanaondosha sasa, inakuwa counter attack, lakini bado inakataliwa. Kumtafuta nani? Sanchez. Jina nzuri huyu. Kumbuka mechi inatoka nje, itakuwa mpira kurushwa, faida ya mwana Jetlets. Na Jetlets anajaribu sana hapa na angalau apate ushindi. Inakuwa sasa nafasi nyingine inaondoshwa, inatoka nje, itakuwa ni mpira wa kurushwa. Wanasukuma sukumwa, angalau kuona ya kwamba atapata kivipi. Anakuja anaangalia pia wapi, bado anapiga chenga kwa sababu inamwacha mtu, anawacha nini, anaukimbilia pale, bado mwana Jetlets 11 mgongoni, inakuja nakubaliwa, anajibu kumtafuta nani, alikuwa shout, ilikuwa na offside. Anataka kujenga ardhi bila idhini mwenyewe. Kumbuka vile vile papa hapa tutakufahamisha kuna mechi zaidi ya mechi fainali upande wa kiume. Nazungumzia Ichuni Combined akipiga dhidi ya mwana Small Simba. Timu zote ambazo ziliweza kufuzu kupitia ama baada ya kupiga michezo kwenye mechi ya nusu fainali. Anakuja sasa mwana Jetlets, anaangalia pia wapi, inakubali pale, lakini anakataa mwana Starlets Gusii wakiletwa, anajaribu angalau aweze kurejea mchezoni Charles Kangwana hapa, na vile vile watangazaji wenza ambao tunashirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wanapata mechi nzuri kabisa. Anapiga kichwa kile kinafanya kazi bado. Sandukuni pale inakuwa ni mpira wa kurusha, itakuwa ni faida ya mwana Gusii Starlets. Anajaribu kila awezalo angalau kuhakikisha kwamba anapata goli, kwa sababu wapo chini ya goli 1-0. Anarusha jojo pale kumtafuta nane, kichwa kinafanya kazi, lelelelelele, kichwa kingine kinaita, inaondosha tena beki yule, fanya kazi kubwa, inakuwa nafasi sasa ya mara anakata counter attack, lakini inarudi wangu wangu pale mwana Starlets 11 mgongoni. Kumbuka kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Anakuja jazi namba 8 mgongoni, inamuita kwanza nani ya Sharon. Bado wanawahi tena sasa, wanatafuta goli angalau, wanapiga cross safi kabisa na piano pale, lakini kumalizia tena bado wanarudi wangu wangu. Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii, inatoka nje, kuna mpira wa kurusha faida ya mwana Starlets. Wanasema watangazaji ni sawia na wale wanaovuta sigara.
Kweli kabisa.
Inakuwa ni counter attack, nafasi nyingine na chini kwa chini. Refa anasema ni advantage, tuende sasa. Nafasi hii sasa ni maana Jetlets. Unatuwakilisha kupio pale uko maeneo yepi pale nchini Kenya, labda upo maeneo ya diaspora, unaweza sema nasi na tutazidi kuendelea kukushukuru mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kichwa kinafanya kazi kumtafuta nani pale? Oh. Asante sana, zidi kusema nasi.
Anapiga chini ya kwanza, anakubali kwenye kidali, anatulia bado, anaondosha tena Mwanagusi Starlets, piga jojo pale, inatoka nje, itakuwa ni goal kick. Wakati huo wanasema ya kwamba mtangazaji ni kama mvutaji sigara, sina lingine, lakini namuona
Basi Charles, namna gani kiona lea kukumulika, kuna mtangazaji mwenza ambaye
naam, iko sawa kabisa. Aha. Aha.
alibarikiwa
Asitupige risasi huyo.
vizuri akatoka, siku hizi ni mwanajeshi.
Aha. Asitupige sisi.
Wacha na
Kafiti. Baba Twins.
tupishe kidogo tuone kama alienda kabeba bunduki akasahau hii kazi. Na kama kawaida vile tunavyosema, mtangazaji ni kama yule jamaa ambao anavuta sigara, unapiga puff unampisha mwenzako. Twende kazi Kafiti.